Tunaweza simama kwa heshima ya usomi wa neno la Mungu. Ndiyo, karibu msomaji ndugu Matendo Floribert.
Soma. Naam, ndugu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Ule Mungu ambaye Paulo aliabudu ndiye huyu ambaye tunaabudu. Yule Mungu ambaye Yohana alisema ona mwana kondoo achukuaye dhambi ya ulimwengu, ndiye huyu ambaye tunaabudu leo. Mungu aliyehubiriwa na mitume na manabii, aliyetabiriwa na Isaya, akadhihirika, akazaliwa kupitia tumbo la Bikira Maria. Yule Yesu Kristo ambaye ni Yehova wa Agano la Kale, ni yeye yule jana, leo, hata milele. Hajawahi kamwe kubadilika. Nguvu zake ni zile zile, uwepo wake ni ule ule, mamlaka yake ni yale yale. Anaitwa Elohim, Mungu anayejitosheleza, Baba wa milele. Kwake hakuna mwanzo, hakuna mwisho. Anaposema ndiyo, hakuna awezaye sema hapana. Anapobariki, hakuna awezaye kulaani. Yeye ndiye Alfa na Omega. Yeye ndiye Bwana wetu. Yeye ndiye Mungu wetu. Yeye ndiye mwenye kanisa hili. Anaitwa Yesu Kristo, Mungu wa milele, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Tukukaribisha katika asubuhi ya leo. Uwe nasi katika hili ibada Baba. Utamalaki, malaika zako watamalaki, nguvu zako zitamalaki kwa jina la Yesu Kristo. Hebu kutupiganisha hapa na pale, lakini Mungu anatushindia na Mungu anatutendea mengi sana. Ndio maana nyote leo mko kisi mlivyo, ni sababu Mungu aliwapigania usiku. Hapa wengi walipitia mambo mazito katika usiku wa leo. Kuna wengine ambao huenda wangefariki katika usiku wa leo, lakini Mungu wetu alikupigania akakufanya uamke ukiwa salama. Kuona kila asubuhi sio kawaida, ni jambo la kushukuru Mungu. Wengi ambao wana umri wako leo hawapo tena. Jiulize kwa nini bado uko mzima. Wengine wanafariki bado wakiwa watoto wachanga. Wewe umeishi miaka 10, 20, 30, 40 mpaka leo uko jinsi ulivyo. Kwa nini usiseme asante Yesu? Sababu wewe si wa kipekee. Kumefariki marais kuliko wewe, wenye pesa kuliko wewe wameenda, walio na sura nzuri kuliko wewe wamefariki. Amen, amen. Wengi wameshafariki, hata sisi wenyewe hapa tumezika wengine ndugu zetu. Amen. Ambao kila mara tukikaa chini tukitafakari tunashindwa kuelewa ukuu wa Mungu. Haleluya. Lakini sisi bado tuko katika hii dunia. Ijalishi taabu, lakini bado tunatembea katika ulimwengu. Bado tuko katika hii mili ya udongo. Amen. Nafikiri ni jambo la kila mtu mwenye akili timamu angewaza, kwa nini hivi? Mbona mimi nimebaki? Ni kwa sababu Mungu ana lengo na wewe. Hataki upotee. Haleluya. Anataka upate uzima wa milele. Sababu tatizo sio kufa. Tatizo ni baada ya kufa unaenda wapi? Hapo ndo kuna shida. Haleluya. Tumesoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:31. Hii verse sijawahi kamwe kuchoka kuisoma kila mara. Amen. Huyu ambaye ameongea hapa ni Paulo. Paulo ambaye sote tunafahamu hadithi zake. Amen, amen. Mtu mkubwa huyu Paulo alikomaa katika maadili ya kidini. Amen. Mwanafunzi wa Gamalieli huyu Paulo. Haleluya. Alikomaa katika maadili ya dini ya Kiyahudi. Alilelewa katika dini ya Kiyahudi, akifundishiwa ya kwamba yeyote anayeabudu Yesu ni kafiri, na kazi yake ni moja tu, uwa, chinja. Akafikiri ya kwamba anatumikia Mungu. Paulo huyo mnasikia habari zake. Amen. Paulo ni msomi. Haleluya. Siku moja huyu Paulo akifikiri anatumikia Mungu, anaenda Dameski. Nyote mnajua historia ilivyotukia. Amen. Haleluya. Ndio maana Mungu akitaka kumchagua mtu kumtumikia, haangalie madhaifu yake. Sababu hakuna mwenye kuwa na madhaifu mazito kama Paulo. Paulo ni muuaji. Tena si muuaji wa rejareja, aliua Wakristo. Yeye wakati wanaua Stefano, Paulo alikuwa anashika nguo za wanaopiga Stefano majiwe. Unajua maana yake? Maana yake na kushikia Vizuri. Maana yake anaunga mkono wale ambao waliua Stefano. Unaona alivyofanya Paulo? Paulo alikuwa na dhambi nyingi, eh? Nafikiri kuliko hata wewe. Na hapa Dameski alikuwa anaenda kuua Wakristo wengine, lakini Mungu anatazama Paulo kwa macho tofauti. Wewe unaona Paulo muuaji, mtu mbaya, kumbe Mungu anaona Paulo mtumishi wangu, mtume wangu. Mambo ya Mungu yanapita fahamu za wanadamu. Amen, amen. Unaweza ukaona mtu katika madhaifu fulani, kumbe Mungu anamjua huyo huyo na atamtumikisha huyo huyo na anampenda huyo huyo. Amen. Mungu akipenda mtu anampenda basi, na ajali nini? Yaani Mungu iko vingine vingine, ndio maana usihukumu haraka haraka. Hey, yule dada ni wa mbaya. Hey, labda Mungu anampenda vipi? Sababu kama Mungu anampenda, hata wewe uone ubaya wake, yeye Mungu haoni ubaya wake, anaona tu damu ya Yesu Kristo. Amen, amen. Ndio maana Mungu ametufunulia hivi, tupendane sisi kwa sisi, sababu unaweza ukariski kuchukia ambaye ni mteule na wewe ukawe si mteule. Anaenda Dameski kuua Wakristo, Mungu akamtokea. Amen. Paulo akiuliza, wewe ni nani Bwana? Yesu akajitapa, mimi ni Yesu unayenisulubisha. Hivi Paulo alikuwa anapiga Yesu hivi? Alikuwa anapiga watu wa Yesu. Kumbe wakati unatesa watoto wa Yesu, yaani unatesa Yesu mwenyewe. Amen. Unaona huko? Na ukipatia mtoto wa Yesu, unapatia Yesu mwenyewe. Na ukibariki mtoto wa Yesu, unabariki Yesu mwenyewe. Leo hatutarajii kuona Yesu katika kanzu nyeupe na nywele ndefu na ndevu nyingi. Hapana. Leo tunatarajia kuona Yesu huyu hapa ambaye amevaa suruali ya jeans. Haleluya. Leo tunatarajia kuona Yesu huyu hapa amevaa kikwembe, amevaa kikwembe. Yesu anatembea mkikwembe. Ndiye Yesu wa leo. Ona Mungu ndani ya dada yako, ona Mungu ndani ya ndugu yako. Utawezaje kumpenda Mungu usiyemuona na ukamchukie ndugu unayemuona? Yesu akamwambia Paulo, ni mimi Yesu unayenitesa. Nafikiri siku yule mzee alianguka. Myahudi akaita Bwana. Myahudi anapoita mtu Bwana, maana yake anajua huyu ni Mungu, sababu Wayahudi wamefunzwa. Sisi mataifa ndio ambao watakufunzwa katika mambo ya kiungu, lakini Wayahudi katika dini yao ya Kiyahudi hii wanafunzwa. Kwa hiyo yeye kusema Bwana, alijua huyu ni Mungu, si mwingine aweze kukuangusha chini, ni Mungu peke yake. Amen, amen. Ni mimi Mungu unayenitesa. Na pale pale macho yake ikafanya nini? Ikaziba. Ina maana kama kuna mtu ambaye alikutana na Mungu ana kwa ana, akakutana na Yesu ana kwa ana, ni Paulo. Amen. Akaongea na Yesu ana kwa ana. Amen. Lakini bado sikia katika Wakorintho wa kwanza 15:31, Paulo anasema ninakufa kila siku. Amen. Kwa ujasiri wote huu bado anakufa kila siku. Il doit mourir chaque jour. Amen. Paulo ndiye aliyeandika sehemu kubwa ya Agano Jipya. Paulo. Amen. Paulo ameandika vitabu vingi. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, wa Efeso, wa Galatia, sehemu kubwa ya Agano Jipya na hata Warumi. Hivi watu wanasikia ni Paulo aliandika kitabu cha Warumi. Amen. Lakini bado anasema ninakufa kila siku. Amen, amen. Ndugu Branham mwenyewe anasema alipofika paradiso, haleluya, amen, amen. Watu wakamuuliza, je, ulihubiri kama Paulo? Kama ulihubiri kama Paulo, sababu wa Paulo wataingia. Kama ulihubiri kama Paulo, na wewe utaingia. Haleluya, amen, amen. Yeye mwenyewe akasema nilihubiri kama Amen. Kama wa Paulo wataingia, na mimi wa kwangu wataingia. Amen. Paulo huyo, simama kidogo mpendwa, simama kidogo tusikie Paulo akijitapa, ili tuelewe Paulo ni nani ambaye anakufa kila siku. Wakorintho wa kwanza 3:10. Wakorintho wa kwanza 3:10. Aha. Aya, Wakorintho wa kwanza 3:10.
Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa.
Sikiliza Paulo huyo. Eti kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi Paulo.
Mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima.
Sikiliza hayo. Hiyo ni Biblia. Yeye kama nani? Mkuu wa wajenzi. Ina maana kama kuna wajenzi, mjenzi mkuu ni nani? Paulo. Haleluya. Endelea kidogo hapo.
Naliuweka msingi,
Yeye ndiye aliyeweka msingi.
Na mtu mwingine anajenga juu yake.
Na wengine wote tunajenga juu ya msingi huo.
Lakini kila mtu na angalie jinsi anavyojenga juu yake.
Kila mtu aangalie jinsi anavyojenga juu ya huo msingi wa Paulo. Amen, amen.
Amen.
Usijenge vibaya juu ya msingi. Amen.
Amen.
Hakikisha unajenga vizuri. Na msingi wetu si mwingine, ni Yesu Kristo.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Paulo, kete chini mzee. Kwa haya yote ambayo tumeona. Rudi sasa katika Wakorintho wa kwanza 15:31. Kwa majitako hayo yote ambayo tumeona Paulo jinsi alivyo. Sikiliza jinsi anavyosema.
Tunasoma.
Wakorintho wa kwanza 15:31.
Naam, ndugu, kwa huku kujisifu kwangu,
Na ndugu, eti kwa huku kujisifu kote kwa yeye Paulo. Amen. Kwa huku kukutana na Mungu kote alikokutana na Mungu. Haleluya. Kwa huku yeye kusema yeye ni mkuu wa wajenzi wenye hekima.
Kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu
Kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku.
katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Hili ni kanisa la Bwana. Hili sio kanisa ya mwanadamu. Na hapa hatuwezi kubali uchafu wowote uingie mahali hapa.
Amen.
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 Semeni amen.
Amen.
Hili sio jalala. Hapana.
Hapana.
Hapana. Hili ni kanisa la Mungu. Haleluya. Na Mungu ni Mungu wa utakatifu. Amen. Lazima uishi kama Mkristo. Ukubali kufa. Amen. Ndugu, ukubali kufa. Dada, ukubali kufa. Hapana mfu aliye hai. Haleluya. Sababu ya kuwa na wafu walio hai ambao hawatakubali kufa, ndio maana bado kuna wandugu ambao wanakunywa pombe hapa. Amen. Najua mpendi mahubiri kama haya. Ninyi mnapenda tu tutaenda mbinguni. Mbinguni hakuendi hivyo. Haleluya. Mbinguni kunaendewa kwa kuishi maisha ya utakatifu. Watu wakutambua wewe kama Mkristo. Haleluya. Sio leo hapa kanisani, kesho unafanya uzinzi pale. Huo ni upumbavu wa hali ya juu. Na Roho Mtakatifu hawezi kubali jambo kama hilo. Amen. Kanisa la Bwana, sikilizeni. Amen. Hakuna kumuona Bwana bila maisha ya utakaso. Ni muda wa kila mtu achunguze njia zake. Amen. Unajua uliyoyapitia wewe, unajua uliyoyatenda wewe. Hapo jana tu unajua ulisema nini na nini na nini. Amen. Waza kuhusu maisha yako. Wewe ni mwanadamu tu. Haleluya. Mwili wa udongo huu ni bure, ni bure. Mwili una thamani kama bado una afya njema. Mwili huu una thamani kama bado unasafiri, unaongea, unakuja kanisani. Lakini huu mwili ukiingia magonjwa ndani, ukishalala kwenye kitanda, hiyo siku utaelewa kama mwili ni kitu gani. Amen. Na usisubiri kukumbuka Mungu umeshakuwa hospitalini. Hapana. Umeshakuwa hoi. Hapana. Amen. Kumbuka Mungu bado uko mzima. Amen, amen. Chunguza maisha yako, bado uko.
Ancien, la sanctification, ça c'est pour les pentecôtistes. Vous savez, la sanctification c'est pour les bébés. Nous, nous sommes seulement les gens de mystère. Nikamwambia wewe una mapepo, unahitaji kwenda kwenye kliniki ya kiroho.
Amen.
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 Quel est le premier mystère? Siri kuu ya kwanza ni ipi kama si Mungu kukaa ndani ya mwanadamu?
Amen.
Amen. Mungu akugeuze kwanza. Hata uambiliwe révélation de sept sceaux, hata uambiliwe sept tonnerres, hata uambiliwe nini, kama Mungu atapata makao ndani yako, kama bado uko mzinzi, kama bado uko msharati, utajua hayo yote na hautaenda popote.
Amen. Amen.
Haleluya! Kwa hiyo lazima turudi kwenye misingi ya imani ya Kikristo kwanza. Amen, amen.
Amen.
Wenzetu zamani waliishi kama Wakristo.
Amen.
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 Walitembea kama Wakristo, waliongea kama Wakristo.
Amen. Amen.
Amen. Walipendana kama Wakristo, lakini si leo, si leo. Leo kumebaki tu historia tu, wazee wamebaki tu na historia. Zamani tulipendana, zamani. Sio zamani, leo.
Amen.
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 Leo watu wanatembeaje? Leo Ukristo umekuwa watu kukaa pamoja bila kupendana.
Vraiment.
Dada na dada mwingine wanaabudu katika kanisa moja, lakini pale nje hawasalimiani. Huo ni Ukristo wa aina gani? Amen, amen. Na ni hapo tumeharibu kanisa la Mungu, na ni hapo tumefukuza nguvu za Mungu, na ni hapo Mungu hatapata makao ndani yako, kwa sababu watu si Wakristo tena.
Amen. Ndiyo.
Wengi wanakuja hapa kujionyesha, lakini ndani yao hakuna tena Ukristo.
Vraiment.
Kazini kwake wanamjua kama mpagani.
Ndiyo.
Amen, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kuliko watu wajifunze kwake.
Eh, ndiyo.
Amen. Lakini ni yeye tena anaruhusu watu kuingia katika mabaya.
Vraiment.
Amen.
Amen.
Ukifa katika hayo maisha hautaenda popote na Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Turudi kwenye neno la halisi, turudi kwenye maisha halisi, tuhubiri kupitia maisha yetu.
Amen. Amen.
Maisha yanahubiri kuliko sauti.
Amen. Amen.
Wakristo wako wapi tena ambao watasimama na kutangaza maisha yao na watu wasome katika maisha yao?
Vraiment. Vraiment. Vraiment.
Wadada kama wale wako wapi tena?
Oh, Seigneur.
Wapi tena? Wadada tuliwaona mpaka anafunga kitenge hapa juu, wadada hao, ili kuogopa asiangushe watu.
Vraiment.
Amen.
Amen.
Anatembea na anafunga kitenge chake. Dada anavaa kitenge na humu ndani anafunga na kamba, na dada asingevaa kitenge kimoja, anavaa vitenge viwili na kingine amefunga juu, anatembea kwa adabu na unyenyekevu.
Ndiyo. Vraiment.
Lakini wana hawa, amen, binti ambaye hajaolewa anavaa kitenge kimoja, anakuja nacho kanisani.
Amen. Vraiment. Vraiment.
Sasa anabaki kushikashika hivi tu, kushikashika hivi tu. Sasa kwa nini unashika sasa? Siuache, uache sasa uonekane uchi.
Eh. Eh.
Mmeharibu kanisa la Bwana.
Vraiment, vraiment.
Amen.
Amen.
Mmeleta harufu mbaya katika kanisa la Bwana.
Seigneur.
Roho Mtakatifu hapendi hivyo.
Amen, amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Chunguza njia zako leo.
Kweli kabisa.
Haleluya. Zamani tulijua wadada wa ujumbe ni wadada ambao kila mtu angetazama na kusema yule ni brother.
Vraiment. Amen.
Wadada wenyewe ilikuwa anwani.
Amen.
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 Hakuna haja ya kuongea. Wadada mwenyewe unamuona na kila mtu anaitika.
Amen.
Zamani watu walisema hata kama siamini katika ile kanisa, lakini maisha ya watu wa ile kanisa yananivutia sana.
Kabisa. Vraiment. Vraiment, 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 vraiment.
Kulikuwa mabinti unawaona wanafanana Kristo.
Vraiment.
Amen.
Amen.
Sio hawa mabinti wa leo virukaruka, tujue vimetoka wapi.
Kweli kabisa.
Binti mzima anaweka kwenye picha yake, simu yake ndani, picha za watu wenye kuwa uchi, na anakuja kanisani. Unaenda mbingu za wapi? Amen, amen.
Amen.
Mtubu dhambi zenu. Haleluya.
Amen.
Angeweka mitani kila siku na kaka zake kila frère mweneo mbawelele. Ça c'est quel message? Amen. Huo ni ujumbe wa watu. Binti anajiheshimu na ni mwanzo wa hiyo mithali. Hiyo mithali ndio ambayo inazaa uzinzi. Sababu kishaanza frère mwanao mbawelele. Frère naye anajibia nauwe elomi yachwe nawe kabisa. Unaona hapo shetani anaanza ingia. Amen. Ule dada anaenda usiku, anaota ndoto eti amefunga ndoa na ule frère. Busubuhi anakuja, "Frère, nina ndoto inalota ila shimo ondi obwela na ele ayeyo." Frère, niambie tu, wewe sema tu, hakuna problème, wewe sema tu. Bo, ni ndoto moja hivi, sijui kama ni mawazo, kama ni Mungu, lakini naona kama vile ni Mungu. Uliota nini? Ah, niliota eti mimi na wewe tumefunga ndoa. Huyo ni Mungu, huyo ni Mungu. Nilikuwa na mimi nishaona hivyo. Kwa hiyo tupeane sasa vi si njo zenye zinajaa hapa. Hawa vijana na hawa wasichana wengi wameshaharibika. Hawa vijana na hawa wasichana wengi wameshapeana nadhiri za kuoana kinyume ya utaratibu wa neno. Amen. Ndugu, kumbe ameshaongea na dada mambo ya ajabu. Wengine wanafuatwa na wapagani kule nje na wanakuja hapa kama Wakristo. Amen. Mtapata shida nyinyi. Amen, amen. Kumbe dada anafuatwa na wapagani, wafiancé zake ni wapagani, ambao wanatembea naye wapagani, marafiki zake wapagani, anaokula nao wapagani. Huyo mtoto atakuwa na akili siku gani? Tunajenga nini kanisa la kesho? Kila taifa linajua kutunza vijana, sababu linajua vijana ndio taifa la kesho. Wazee wanaenda, vijana watabaki. Wako wapi vijana ambao watashika moto huu na kwenda nao na kutangaza katika dunia? Wako wapi tena? Hawa ambao wameoza, amen, watashikaje moto ambao wana hata uwepo wa Mungu ndani yao? Watatembeaje na moto huu ambao hawaheshimu hata watumishi? Watawezaje kushika huu moto? Kijana anatokana mpaka mchungaji wake, ataendaje na hii moto? Kijana ambaye hakufunzwa adabu, anaambia wazee wake wa kanisa kwamba wazee mko kimwili sana, mimi ndio niko kiroho sana. Huyo si ni kichaa huyo? Haleluya, amen, amen. Kanisa la Bwana ni mtu kila mtu achunguze njia zake. Amen, semeni amen. Ndugu, unafanya kazi kwenye kashirika, jiheshimu hapo. Unasikia? Amen, amen. Tangaza Yesu hapo kazini. Wewe si Mkristo wa kwanza kuwa na kazi kwenye shirika. Ni wengi sana wanafanya kazi na wana vyeo kuliko vyako. Jiheshimu, usiishi kama mpumbavu. Amen, amen. Watu waone Yesu ndani yako. Tembea kama Mkristo. C'est comme ça que nous voulons vivre ici. Est-ce que vous comprenez ça, l'église? L'église, est-ce que vous comprenez ça? Une vie de sanctification ici. Amen. Semeni amen. Na niliwaambia wadada, hatuamini katika kuchubua chubua ngozi yako. Mnasikia nini wadada? Hebu mnitazame vizuri. Tasema wewe msuku utapata shida kabisa. Niye manyesha chule. Lusuku lwale kalu. Amen. Wewe tunakujua uko mweusi licho. Obindole wanu. Hebu chukua wao. Wewe ni mweusi. Tunakujua. Kila siku tunakuona. Ole wa milo. Lakini leo unaanza kuwa kama mzungu. Tukikuona unafanana kama mzungu. Tunameza mate. Tunakwambia dada, huku unanawia.
Hapana mzee, nipiche na ngando. Mgando, mgando. Mie kila mafuta najipaka lake inageuzaka ngozi. Hata nijipakala ya mawese mzee inageuza ngozi. Hata nijipakale sabuni ya fedha inageuza ngozi. Aha. Basi hata kujipakala chochote basi. Ukae bila kujipaka chochote. Kumbe nyuma kuna roho fulani. Na utakuta wengi kama hao ni wazinzi. Amen. Anakuja hapa kumbe ni dada mzinzi. Msharati ambaye anaishi maisha machafu na anajiita kuwa Mkristo. Biblia inasema tusingekula na wewe, ungefukuzwa katika kanisa hili. Amen, amen. Hili ni kanisa la Roho Mtakatifu. Hili sio kanisa la mwanadamu. Hili ni kanisa la Mungu. Na nyinyi mkichafuka lazima Bwana atasara hapa. Amen, amen, amen. Lazima sote tunyooke kwenye mstari. Amen, amen. Tutangaze Yesu Kristo kupitia maisha yetu. Haleluya. Amen, amen. Hata kama bado ulibatizwa jana. Sababu kuna mzee mmoja, ndugu mmoja alikuwa bado angali anabatizwa. Ule ndugu akaenda kwa ule mzee, akauliza ule mzee, mzee, mie napendaka sana Luambo Makiadi sana, yaani nikisikia Luambo naweza fanya aje, niache au niendelee? Ule mzee akamwambia, bo, kwa gisi bado ungali unakuja, unaweza endelea kidogo kidogo, lakini usisikie sana, wewe unasikia kidogo kidogo tu. Sisi hatuamini hivyo hapa. Amen. Hata kama ulibatizwa leo, hatuamini katika Mkristo kusikiliza miziki ya ulimwengu. Mnasikia kanisa? Miziki yote ya ulimwengu kwetu sisi hapana. Amen. Sijasoma na kuna kitu kingine nataka niongeze. Tunaingia katika muhula wa siasa. Amen. Ambao hivi punde wabunge wataanza kuja. Kampeni zitaanza za kisiasa hapa katika jiji letu la Baraka. Sikiliza niwaambie kanisa, hatuamini katika Mkristo kuwa mfanya siasa. Mnaelewa vizuri hapo? Amen. Hatuamini Mkristo kuwa mfanya siasa. Uko hapa ndugu sekretari wa PPRD. Hatuamini hilo hapa. Ushindwe na ulegee. Kati yetu sisi na siasa kuna kibambazi kikubwa mno. Asema nabii. Utawezaje kufanya siasa wewe Mkristo? Siasa. Ndugu, hivi unajua siasa kweli? Unaelewa siasa ni nini? Amen. Siasa ni mbaya. Mimi si niliwashuhudia mimi. Mimi niliwashuhudia kisi gani nilikuja kuitwa. Mimi nimeitwa na vyama vya siasa vingi. Njoo uwe mbunge wetu. Hapana, siwezi kuwa mbunge. Mimi ni Mkristo. Mwisho wakati kuniita na wakuu hapa hapa kwetu Baraka. Nafikiri nishawaambia hili hapa mara nyingi. Njoo tukupatie cheo hapa. Uje usiku. Nikaenda usiku minwi. Kakuta wazee wanakaa hapa. Wazee wote wa Baraka wenyewe mnajua. Y compris la maire de la ville. Wote wanakaa hapa. Usiku minwi. Kanaambia nika karibu, nikaenda. Minwi nikaambia baba na mama wanisindikize. Sasa wakati waliniita kwenye simu wasema njoo haraka tunakuhitaji. Nikasema siwezi enda mimi peke. Nikamwambia baba mama mnisindikize niende huko wananiita. Tukaenda. Kufika polisi nikamwambia polisi, akasema okay sawa wewe tunakujua ingia. Wakafungua mlango tukaingia. Baba na mama wakabaki nje, mimi nikaingia mle ndani. Kukuta wazee wote wanakaa pale. Wako niona tu mmoja akalalamika. Ye ale langi. Hospitali Branham mojo. Tashibashe. Kisha mimi nikakaa nikasema ule kisha nalalamika pale, ina maana hapa kuna jambo ambalo si sahihi. Wakaniambia leo tunakuita, tunataka uwe na cheo fulani, lakini wewe ndio utakuwa tena mfanya siasa katika hicho cheo. Ina maana rais akikuja hapa, wewe utakuwa mkono wa mbele. Tumpokee baba rais. Ule mie. Okay. Na jambo lingine, sikia chenyewe waliniambia. Hivi nawaambia chenyewe waliniambia. Jambo lingine, tukitaka kufanya lolote mu entité yako, unapaswa kutuappuyer. Nikasema lolote kama nini? Kama kuua mtu, unapaswa utuunge mkono ili kwamba lile jambo litendeke kwa haraka, sababu utasimamia hilo eneo. Nikamwambia kama njoo hivyo, amen, mimi hapana, bora nikule sombe nyumbani kuliko mambo kama hayo.
Aliyewapa jina langu Kinshasa simjui kama ni nani, na mumwambie nashukuru, lakini mimi siwezi fanya hizo siasa. Ninarudi nyumbani. Amen, amen. Nikarudi nje pale nikakuta papa yuko pale. Papa akaniuliza, "Walipitia nini?" Nikamwambia mzee akasema, "Ye, omo ema cheo." Ya. Omo ema cheo. Ya. Warate unaloenda. Nikamwambia mzee, cheo ya kabambi ilikuwa na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Cheo ya kabambi ilikuwa ndani ya Yesu. Haleluya. Maisha yetu wandugu yanahubiri kuliko maneno yetu. Mnasikia vizuri? Si niliwapa shuhuda hapa kuhusu ndugu yetu David, Colonel David. Sasa inaisha. Na mimi sijasoma. Ona hivi vyote siyasoma hata nafasi moja. Hivi vyote siyasoma. Ona saa. Endelea wewe kusonga endelea. Amen, amen. Ndugu yetu David, maisha yake yalihubiri hapa, jiji nzima la Baraka, maisha ya ndugu yalihubiri, watu mpaka wakawa wanasema tatunamwona msodete huya alipitia kesi za ajabu. Amen. Wacha niwashuhudie ka kesi kamoja, sitawashuhudia za mingine, nitawapatia kamoja. Wakashika askari, wakashika mtu mmoja eti ni maji maji, sababu iko na picha ya maji maji ndani ya simu yake. Wakashika mwingine eti ni maji maji, sababu iko na picha anashika silaha ndani ya simu yake. Wakafunga huyo mtu pale. Baada ya siku wakaleta kesi kwa ndugu David, huyu tunamfunga. Akauliza, mnamfunga kwa nini? Kwa sababu tumeona ndani ya simu yake iko na picha ambayo yeye anabeba silaha, ina maana huyu ni maji maji. Amen. Ndugu akawaambia hivi, mna uhakika gani kama hiyo picha ni ya kweli? Kuna picha zingine ambazo ni Photoshop, anaweza akakamata huku na huku na anajichanga na anajifanya hivyo. Uwezi ukafunge mtu juu ya picha ambayo huna uhakika. Je, uliverifie originality ya hiyo photo? Est-ce que uliverifie que c'est une photo originale? Au kujua kama ni Photoshop? Wazazi wa ule mtoto wakaja wakaletea ndugu dola 500, fungua mtoto wetu. Ndugu akamwambia, mtoto wenu msinipe hela na mwende naye kwa bure, na akaambia société civile mumsindikize mtoto wenu aende. Amen. Mnaona hiyo mahubiri eh? Hayo ni mahubiri makubwa mazito mno. Watu walienda wanajiuliza, hey, tatuna mwana Kristo ndio msoda wa FARDC aeme dolari makana matano FARDC. Aha. Ndugu Tata Pori yuko hapa eh? Ah, alishatoka eh? Amen. Askari walio hapa pandisheni mikono juu tuwaone. Askari, askari. Askari moja yule, Bwana akubariki ndugu. Kule nyuma hakuna askari mwingine. Ah, mwingine yule, ah, mwingine yule. Tuna ndugu wengi sana wa askari hapa. Amen, amen. Watu wakashangaa. Ndugu akawa ananishuhudia ile. Nikamwambia ndugu, Bwana akubariki. Umetangaza neno. Amen, amen. Sababu sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Msoda wa FARDC aeme dolari 500, 100, 200, 500 dollars. Papa. We barabara wakati barrière zingali humu Muvira, barrière zilikuwa zingali humu. 500 francs tout, le problème était terminé. Siku moja nikashikwa, nafikiri ni ndugu ndio alikuja kunitetea huyu ndugu huyu. Nikashikwa siku moja, niko natoka Uvira. Ah, pesa bongo, pesa bongo, pesa bongo. Nikasema basi wachukua watu watawa. Kaambia sina faranga. No, pesa bongo ni. Kaambia niko mtumishi wa Mungu. Ah, di pesa nare di. Mtumishi wa Mungu. Bila mozozo ba offrande mibele pesa nare. Njoo huyu ndugu naye akafika na moto. Sijui kama ndugu unakumbuka hiyo wakati. Ah, unakumbuka. Ule ndugu sasa akaambia ule jeshi, hapana, huyu ni mzee wangu, usimsumbue, muache aende. Sijui kama ndugu alimpa pesa, kama ulimpa pesa ndugu eh? Au kumpa pesa eh? Baadaye ule askari akaniachilia nikaenda. Nikasema mimi nzopikwa na makofi yaenda mpaka kwa 500 francs. Ye, soda vrai anaweza kukuua meme juu ya 1000 francs. Na makofi atakupiga juu ya 500 francs tu. Sababu yeye soda, wakati unaendelea kuargue na yeye, unaendelea kudiscuter na yeye, ndio asili inaendelea kupanda. Yaani anaona kama vile wewe huna adabu. Na mwisho wake haraka haraka ni kofi tu. Na akiona kofi haipandi vizuri, kofi nyingine. Na ukizubaa haraka haraka unapata risasi la mtumbo. Si mimi nilitaka uawa hapo juu ya dola 200. Gari yetu moja ikafanya ajali.
Gari yetu ambayo inabeba kreni kwenda Kalemie wakati ule, gari ya Alista ikafanya ajali. Gari kufanya ajali, wakubwa wangu wenye kuwa Dar es Salaam wakapigia wakubwa wenye kuwa Goma. Jamani, kuna gari imefanya ajali, mtume askari pale walinde. Wakubwa wenye kuwa Goma wakapigia wakubwa wa Bukavu. Mkubwa wa Bukavu akapigia wa Uvira. Bakolonele wale wa basoda eh? Kolonele wa Uvira akapigia wa hapa Baraka. Wa hapa Baraka akapigia wa pale Bunenge. Wa pale Bunenge njoo akashusha sasa askari jeshi pale chini pale kuna kamto hivi kwenye gari ilikuwa imeanguka. Sasa malipo ikatembea hivyo hivyo. Wa Dar es Salaam akalipa Goma. Ule mkuu wa jeshi la Goma akalipa wa Bukavu. Wa Bukavu akalipa Uvira. Kwenye pesa zinakuja fikia hapa inakuwa $10. Huyu hapa na yule $10 naye anamalizia. Sasa wale wenye kuwa pale kwenye lindo hawaoni hata pesa ni moja. Sasa hawaoni mwingine pale, wanaona mimi. Mimi nafika pale na gari. Wakaniambia leo utanyama franga zetu. Nikamwambia sasa sio mimi niliwaajiri. Mliajiriwa na wakuu wenu wa jeshi. Kwa hiyo mtaniua mimi bure. Wakaniambia tunakuruhusu leo uende, ila kesho uje na pesa zetu hapa. Kesho yake nikaenda. Mama mama. Wakakutaniwa wanalewa. Ile siku nilikumbuka mke wangu, nikakumbuka watoto, nikakumbuka kanisa, nikasema Mungu pokea roho. Askari hawa watatu nilipofika na gari, wakati mimi kutoka ndani ya gari wakasema leta franga zetu. Tumeshalinda hapa desme, hatuna hata infra, tunakula kwa shida, leta pesa. Nikamwambia pesa walishalipwa wakubwa zenu wa Baraka. Wakaniambia sisi hatuwezi kudai mkubwa pesa, wewe ndio tutadai, leta pesa. Kama huna pesa leo tunakuua. Sasa umoja askari akashuka akaenda zuia barabara kule chini, akazuia pikipiki zote. Mwingine akapanda akazuia pikipiki huku juu. Ule niliyebaki naye pale akachukua silaha. Hii habari sikutakaga kuambia hata mke wangu sababu angepata pressure. Akafanya krakacha. Akashika silaha akaweka chombo hapa kwa tumbo yangu. Akasema leta pesa. Na mimi sina hata ndururu. Nikamwambia sina pesa. Akaniambia okay, ninakuua. Frere, ushaona kifo? Kifo ni mbaya frere. Nilitetemeka. Nililia. Nikasema sina pesa. Akaniambia leta pesa. Ameshafanya hivi krokocho, alishaweka kidole pale na chombo ya bunduki iko wapi? Hapa kwa tumbo yangu hii. Sasa mimi nikala ananiambia sogea nyuma, sogea nyuma, na mimi namfuata hivi ile chombo iko hapo. Ananiambia sogea nyuma. Ni mara roho inakuja nikamate ile bunduki nipige shindo sababu analewa. Lakini roho inakuja hiyo shindo yako ikirate. Njoo utakufa sasa vizuri vizuri. Kwa hiyo bora ukae hivyo hivyo. Okay, sawa. Basi nikaamua nikae. Leta pesa sina. Ule naye kule anazuia moto zote. Ule naye huku juu anazuia. Tuko si wawili pale pale katikati ya barabara. Yaani hao wanaona mwenzao anakawia kunimalizia. Leta pesa, sina pesa. Leta pesa. Presque une heure du temps. Njoo motare moja akakasirika kule juu kule. Akapita na pikipiki. Fyau! Njoo kukuta mie bunduki iko mtumbo yangu. Njoo ule motare ndio alijitetea akapanda mpaka pale Bunenge akaenda mbia mkuu wa majeshi wanatau bwana pale, wanatawa mkubwa wa bandro pale chini ye. Njoo askari wa Bunenge bakakuja sasa. Hivyo mimi nilishalia, nilishaona kifo, nilishasema ninaenda. Amen. Ile siku nikasema Mungu anapenda niishi. Sababu nini kilizuia yule askari asiniue? Kwanza analewa na anaweka kidole pale. Ina maana hata akitikisika hivi tu pum, na tumbo inabakia wazi. Na moyo usiafrere laki. Unaona hiyo kemba ule ile. Haleluya. Wale askari walipokuja walipiga ule bwana fimbo. Sijaona mtu anapigwa vile. Ule bwana mimi niko ninalia naye akaja analia akanishika miguu. Akaniambia unisamehe kabla hawajanibeba. Uniambie tu unanisamea. Nafikiri ule hakukuwa mimi. Sababu sikukuwa napenda kusema na kusamehe. Lakini sijui ile sauti ilitoka wapi. Nikasema nakusamea. Amen. Wakampiga fimbo damu mwili mzima na wakambeba pale juu Bunenge. Wakaniambia huyu ameshaua. Kwetu huyu amesha, nikamwambia mie nimeshamsamehe. Wakamleta hapa ndugu Makengo akaleta kusimu frere yo yakawa militaire, nikamwambia frere nilimsamehe. Wakambeba Bukavu, Bukavu wakaniita kusimu. Olo yaka dosi, nikasema nilimsamea.
Mimi sitakuja kukorti sababu nilimsamea. Amen. Yesu akanitetea kwa njia hiyo. Amen, amen. Na sio mimi tu, na wewe pia Yesu anakutetea. Amen. Dada, mbona mpandishe mikono? Ina maana Yesu hawatetei. Amen, amen. Ametutetea katika mengi sana sana tena sana. Haleluya. Ndio maana kila mtu lazima ahalalishe maisha yake. Yaani lazima uhalalishe maisha yako leo, sababu inawezekana kesho utakufa. Amen. Yaani si kwa bure Mungu anaweka hili. Yaani nataka nirudi hapa nianze soma, lakini bado Mungu ananiambia rudilia hapo, watu wahalalishe maisha yao. Amen. Kuna watu wanaishi vibaya hapa na Mungu hataki upotee. Amen. Unaweza ukawa mzima leo, hujui kama kesho utakufa. Wanakufa walio na afya njema. Amen. Wanakufa ambao wanatembea tu wanajikwana na kufa. Hatujui kesho ni ya nani. Nyinyi mlio hapa. Amen. Bwana amekuvuta uje hapa leo. Sikiliza neno la Yesu Kristo. Sikiliza hii yasema Bwana wa majeshi. Halalisha maisha yako. Tengeneza maisha yako. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Haleluya. Wadada mnasikia? Mnasikia? Wale ambao wanagonjwa sema basi wote watetwa wali. Yaani ni biso. Hatujui kama ni wewe. Lakini zote kwa jumla. Amen. Réfléchissons à nos voies. Amen. Tuzitafakari njia zetu. Kila mtu apige magoti. Kila mtu amlilie Yesu. Kila mtu atazame wapi amekosea. Amen, amen. Kila mtu atazame kipi amekifanya kibaya katika maisha yake. Leo, jioni ya leo, hapana kesho. Amen. Na umuombe Mungu msamaha. Haleluya. Umwambie Yesu, nakubali nimekosea. Nakubali nimeongea vibaya. Nakubali nimeteta watu. Nakubali sitoi cha kumi. Wangapi wanaibia Mungu cha kumi hapa? Wangapi? Wengi sana. Amen. Na wizi huu wa cha kumi utaenda wapi? Ukifa hivyo utaenda wapi? Amen. Haleluya. Tengeneza maisha. Tengeneza leo. Amen, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Unajua upendo wa Mungu kwetu, hapendi hata mmoja wetu apotee. Mungu anapenda sote tupate uzima wa milele. Na Mungu anapoona darubini za juu, anaona kuna kitu kibaya ambacho huenda kitamfikia mwanangu. Anaweka hii hamu ndani ya mtumishi wake ambaye hata yeye mwenyewe hajui kuna nini, lakini kuna kitu kinawakawaka mle ndani. Amen, amen. Kuna kitu kinawakawaka mle ndani. Haleluya. Kwamba niambie kanisa hilo, sijui linatoka wapi, lakini linawaka mle ndani, kwamba niambie watu muhalalishe maisha yenu. Hilo tu. C'est tout ce que j'ai comme message. Sina mahubiri mengine. Amen. Siambiliwi niseme kingine. Amen. Naambiliwa niseme kitu kimoja tu. Tengeneza maisha yako. Haleluya. Amen. Uangalie wapi ulikosea Mungu. Amen, amen. Uambie Yesu nisamehe. Tusimame, tusimame, tusimame. Yahweh, Elohim, Adonai, Yahweh. Sema Yahweh, Yahweh, Imba Yahweh, Yahweh, Elohim, Elohim, Amuombe Bwana msamaha wa dhambi zake. Kila mtu amlilie Yesu, amwambie Yesu, naomba unisamehe. Ni mimi mkosaji Bwana, ni mimi mwizi, ni mimi nisiyestahili, nimekutendea mengi sana machafu, naanguka mbele zako e Yesu, naomba unisamehe. Tuajililie msamaha wake mwenyewe. Karibu, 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 karibu. Omba Mungu msamaha, omba Mungu msamaha. Haleluya, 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 haleluya. Ambia Yesu akusamehe, ambia Yesu akusamehe, ambia Yesu akusamehe, ambia Yesu akuhurumie, ambia Yesu akusamehe, ambia Bwana naja kwako, naomba huruma zako, naomba unioshe kwa damu yako, naomba Bwana unitakase, naomba Bwana unifanye upya, naomba nife tena leo, nitoke hapa mtu tofauti, nitoke hapa dada tofauti, nitoke hapa ndugu tofauti. Bwana wa mabwana, ni mimi niliyeiba cha kumi chako, ni mimi ambaye sistahili mbele zako, ni mimi ambaye ni mkosaji kwako. Yesu, nakuja kulia mbele zako, naomba Bwana unisamehe, oshe nguvu zako zinioshe, usitazame wingi wa makosa yangu, usitazame wingi wa dhambi zangu, lakini Yesu naomba unisamehe, naomba unisamehe Mfalme wa wafalme, naomba unisamehe Bwana uliyekubali kufa kwa ajili yangu, uliyekubali kumwaga damu kwa ajili yangu, uliyekubali kubaki uchi msalabani kwa ajili yangu. Yesu usinisahau, Yesu unikumbuke, unikumbuke Roho Mtakatifu, unikumbuke Bwana wa mabwana, nguvu zako zinitakase na uwepo wako wa ajabu nioshe. Mimi wa kwanza e Bwana, mimi wa kwanza e Yesu, mimi wa kwanza Mfalme, mimi wa kwanza Bwana wa mabwana, nikija mbele zako katika asubuhi ya leo, napiga magoti mbele zako katika asubuhi ya leo, naomba ile damu yako, ile damu yenye thamani, ile damu yenye nguvu, ile damu yenye mamlaka, ile damu yenye uweza, ikanitakase pia, ikanioshe pia, ikanifanye upya, nikatoke hapa mtu mpya, nikatoke hapa dada mpya, nikatoke hapa ndugu mpya. Leo e Yesu, nitoke hapa Mkristo mpya. Maisha yangu yatakaswe na wewe, maisha yangu yaoshe na wewe, damu yako nioshe, damu yako nitakase. Omba, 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 omba kwa sauti kubwa, omba kwa sauti kubwa. Mlilie Bwana, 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 mlilie Bwana. Mwambie Bwana kuoshe, mwambie Bwana kusamehe, mwambie Bwana kutakase, mwambie Bwana kuoshe, mwambie Bwana kuoshe, akuoshe, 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 akuoshe,